Wapo wamelazwa na wengine tayari wamezikwa na wengine wanasubiri kuzikwa, lakini mimi Bwana amenineemesha, nipo hai, ninapumua kwa pumzi ambayo silipie kama wengi ambao saizi wanalipia, kwa maana wako katika oksijeni wanalipia, lakini Bwana amenipa ile ambayo mimi silipie. Ninamshukuru Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ninashukuru pia na wewe ambaye uko leo nyumbani mwa Bwana. Daudi alisema nilifurahi sana waliponiambia nende nyumbani mwa Bwana. Maana furaha ya Daudi ilikuwa ni kuwa nyumbani mwa Bwana, sio katika nyumba za sherehe, sio katika nyumba zozote zile, lakini kasema nilifurahi sana nilipoambiwa twende nyumbani mwa Bwana. Na wewe ninakushukuru kwa sababu furaha yako ni wewe kuwepo nyumbani mwa Bwana jioni ya leo. Haleluya! Hebu jipongeze kwa makofi na vigelegele. Tunashukuru kwa sababu Mungu anaendelea kutusaidia. Tunataka tuendelee kukumbushana neno la Mungu ambalo tuendelee kukumbushana hiyo Jumatano, maana tunakumbushana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno letu ni kiburi cha mwanadamu. Hili ndio neno kuu ambalo tulianza kuzungumzia, kiburi cha mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini mwanadamu awe na kiburi mbele za Mungu? Tulizungumza maana kiburi ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Tulizungumza sana maana ya kiburi na kwa nini mwanadamu awe na kiburi mbele za Mungu. Awe mpagani, awe asiye na dini, awe ambaye anajua dini, kila yeyote, mwanadamu yeyote aliyepo hapa chini ya jua aliumbwa na Mungu.
Amen.
Sijui kwamba kuna mtu ananielewa.
Amen.
Awe Mkristo, awe mpagani, awe mtu asiye na dini, awe mtu yeyote yule ambaye anapumua hapa chini ya jua aliumbwa na Mungu. Sasa kama mwanadamu aliumbwa na Mungu, sasa kwa nini huyu mwanadamu aliyeumbwa na Mungu awe na kiburi mbele za Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ndipo mwanadamu hujisahau, na katika kujisahau ndipo pale anakuwa na kiburi, anasahau asili yake ni wapi. Asili yako wewe na asili yangu mimi ni mbinguni, kwa maana neno la Mungu linasema kwamba aseme na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Maana mwanadamu ambaye yuko hapa chini ya jua, awe hana dini, awe ana dini, awe ni mfupi, awe ni mrefu, awe ni mwembamba, awe ni mweupe, awe ni mzungu, awe ni Mwafrika, aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Sema amen. 11 na mstari wake wa pili. Neno la Mungu katika Methali nitasoma mwenyewe.
Amen.
Methali sura yake ya 11 na mstari wake wa pili tutasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kiburi huandamana na fedheha, lakini kwa watu wanyenyekevu mna hekima. Amen.
Amen.
Kijapo kiburi ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa na wanyenyekevu.
Ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa na wanyenyekevu.
Mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amen.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura 4 na mstari wake wa 9 hadi mstari wake wa 10, tunamuona mtu mmoja ambaye anaitwa Kaini. Huyu Kaini aliumbwa na Mungu na walikuwa watoto wawili wa Adamu ambaye alikuwa ni Kaini pamoja na Habeli. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Chuki ilipokuwa inamwingilia Kaini kupitia sadaka, Sasa Kaini alipokuwa akiua alifikiri ya kwamba Mungu hamuoni. Amen, amen.
Amen.
Kaini alipokuwa akiua, Kaini alipokuwa ameua, alifikiri ya kwamba Mungu hamuoni, lakini Mungu alikuwa anamuona, kwa sababu Mungu ndiye anayeona kila kitu. Mungu anajua mawazo yako, Mungu anajua njia zako, Mungu anajua tabia zako, Mungu anajua umri wako, anajua ulizaliwa siku gani na utakufa siku gani. Mungu anajua. Kwa hiyo huna kiburi mbele za Mungu. Haleluya.
Amen. Amen.
Kaini alipomuua Abeli alifikiri ya kwamba Mungu hamuone, lakini Mungu alimuona Kaini, na alipomuona Kaini, hapa ndipo Mungu alimuita akamwambia Kaini, Kaini, ndugu yako Habeli yuko wapi? Hapa neno linatuambia pale katika Mwanzo, Kaini akajibu kwa kiburi. Halo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Hebu tusome tuangalie mtu mwenye kiburi. Tuangalie huyu Kaini alivyomjibu Mwenyezi Mungu ambaye ni muumba wa vitu vyote, Mungu ambaye yuko juu ya kila kitu, Mungu ambaye yuko juu ya maisha yetu, ambaye yupo juu ya kila kitu cha maisha yetu. Katika ile Mwanzo sura ya 4 mstari wake wa 9 hadi mstari wake wa 10, nitasoma katika jina la Yesu Kristo hai.
Amen.
Mwenyezi Mungu akamuuliza Kaini, ndugu yako Habeli yuko wapi? Kaini akamjibu, mimi sijui. Je, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Ona kiburi cha Kaini. Mungu anamwambia Habeli, ndugu yako yuko wapi? Habeli yuko wapi ndugu yako? Kaini. Kaini akamwambia, je, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Lakini kwa sababu Mungu alijua kila ambacho Kaini alichokifanya, akamwambia Kaini, damu ya ndugu yako Habeli inalia, inatoka kwenye ardhi, inakuja inanililia mimi, na kwa hiyo wewe Kaini umelaaniwa. Haleluya.
Amen.
Maana Kaini asingeonyesha kiburi mbele za Mungu, ilikuwa ni Kaini akiri, amwambie Bwana nisamehe, ndugu yangu nimeua, hasira ilinijia, tamaa ilinijia, chuki ilinijia, nikamuua Habeli ndugu yangu. Bwana unisamehe. Kiburi cha mwanadamu kilimfanya Kaini aendelee kukaidi, kilimfanya Kaini aendelee kuwa na kiburi, kuonyesha kwamba yeye anaweza juu ya Mungu, hakuna mwanadamu anaweza juu ya Mungu. Mungu alimlaani Kaini na Kaini alitembea tembea duniani, alitupa huko. Mungu alimtupa, alimfukuza Kaini, akabaki anahangaika akiwa amewekwa alama na Mungu. Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Nikakwambia kwamba kitu cha kwanza kinachomfanya mwanadamu awe na kiburi mbele za Mungu ni pale ambapo Mungu anapokuwa amembariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen. Amen.
Baraka za Mungu ziko katika aina nyingi. Watu wengi wanajua baraka ni pesa tu, wanajua baraka ni nyumba, wanajua baraka sijui ni pesa au aina yoyote ile vitu na magari wanavyovijua, lakini kuna baraka nyingi ambazo Mungu anaweza kutubariki nazo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza ukabarikiwa kupitia, unaweza kubarikiwa kipesa, unaweza kubarikiwa kupitia kihuduma. Mungu akakupa kipawa au akakupa karama, ni baraka. Haleluya.
Amen.
Sasa hii baraka ambayo Mungu anayokupa wewe, ni mwimbaji mzuri, unajua kuimba vizuri, wewe ni mhubiri mzuri, unajua kuhubiri vizuri, wewe ni mwombaji, unajua kuomba vizuri, wewe ni mtu unajua kutoa vizuri, una pesa, una chochote kile, ni baraka ambazo Mungu amekubariki. Na wakati Mungu amekubariki na hizo baraka, lazima unyenyekee mbele za Mungu, uache kiburi. Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima unyenyekee mbele za Mungu, uache kiburi, maana hicho kiburi utakachokionyesha mbele za Mungu ndio itakayokuwa shida itakayofanya aibu ikupate.
Amen.
Halo. Hicho kiburi utakachokionyesha kupitia pesa, kupitia kipawa, kupitia karama uliyopewa, kupitia uzuri uliopewa, kupitia maarufu uliopewa, uangalie sana usije ukapatwa na kiburi, na hicho kiburi ukaja kumkosea Mungu.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kaini akasema, je, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Mimi sio mlinzi wa ndugu yangu. Akasahau anaongea na nani. Watu leo wanasahau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jumatano nilikuambia hivi, tafuta picha yako. Nani aliletea picha? Nilimwambia tafuta picha yako ya 2001. 2001, ya 2000 ya 90 na kitu huko, ulikuwa unazomea, ulikuwa unazomea, ulikuwa upo upo tu, ulikuwa utamanike, ulikuwa ukusomea huko hivi. Lakini leo wewe unaitwa mama Ponge, unaitwa baba Ponge, unaitwa dada Ponge, unaitwa kaka Ponge, wanakuita wewe ni mzuri, wanakuita wewe ni mrembo. Unaonyesha kiburi, na hicho kiburi unachokionyesha mbele za Mungu unamkosea Mungu. Wewe sio kitu mbele za Mungu. Nyenyekea mbele za Mungu. Iwe uzuri ulio nao, iwe pesa ulio nayo, iwe elimu ulio nayo, iwe kila kitu ulicho nacho, nyenyekea mbele za Mungu ili Bwana apate kukubariki zaidi.
Amen, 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 amen.
Haleluya. Neno la Mungu limetuambia, je, ni faida gani tupate vitu vya ulimwengu wote mzima na baadaye tukose uzima wa milele?
Amen.
Haleluya. Haleluya. Waulize waliotangulia leo wako wapi? Wale waliotangulia wako wapi? Kuna watu waliotangulia, kuna watu walikuwa warembo kukuzidi, kuna watu walikuwa na pesa kukuzidi wewe, kuna watu walikuwa na vipawa kukuzidi wewe, kuna watu walikuwa na elimu kukuzidi wewe, kuna watu walijua sana kuliko wewe, hawapo tena, wametoweka. Na kama wametoweka, wewe mwanadamu huna cha kujivunia mbele za Mungu, huna cha kujivunia isipokuwa kunyenyekea na kutembea kwa heshima na adabu mbele za Mungu.
Amen, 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 amen.
Haleluya.
Amen.
Tamuona mtu leo amepata 100,000 tu, hata kutembea anabadilisha, anaanza kutembea, anatembea hivi, anasema nikikukanyaga mimi nitakulipa. Ana 100,000 tu, maskini wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Hata mwenendo anabadilisha, hata kuongea anabadilisha, anaanza kuongea Kiingereza ambacho hakijui, anaanza kuongea na French haijui, kwa sababu tu ameinuliwa. Na katika kuinuliwa anasahau ya kwamba hizo sifa zote za kuinuliwa lazima apewe Mungu mwenyewe, lazima apewe Mungu ambaye aliyetaka kumheshimisha kwa ajili ya utukufu wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwimbaji mmoja alikuwa anasema kwamba kuimba tunaimba, watoto tunapata, furaha tunapata, waume tunapata, na wake tunapata, ya Mungu wetu ni muweza yote kweli. Haleluya. Ya Mungu wetu. Haleluya. Yesu, haleluya. Ni muweza yote kweli. Haleluya. Kuimba tunaimba, kucheza tunacheza, Huyu Mungu wetu. Haleluya. Haleluya. Ni muweza yote kweli. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kuimba unaimba kwa neema. Nisamehe, ndio sauti yangu hiyo, mimi sijui kuimba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama umeolewa ni kwa neema.
Yes.
Kwanza ulipata mume wewe ni kwa neema.
Amina, amina.
Singeweza kuolewa miaka hiyo jinsi ulikuwa unasomea.
Yes.
Ulipata mke ni kwa neema. Miaka hiyo jinsi ulivyokuwa unajua hata kusomeka kuingizia suruali hujui.
Kuchomekea.
Hujui. Leo umejua, unaleta kiburi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unavaa suruali nasema samahani, ina matochi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwanadamu kiburi mbele za Mungu. Ndio maana hiyo Mithali inasema, nasema kijapo kiburi ndipo huja aibu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi kanisani siwezi kwenda, wale sio level yangu. Kiburi, wale sio level yangu. Hiyo familia siwezi kuolewa, siwezi kuoa, wale sio level yangu. Kiburi. Acha kiburi mwanadamu mbele za Mungu, gundua ya kwamba Mungu amekuweka kwa kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Tulisoma katika kitabu cha Walawi ambayo neno la Mungu linatuambia kwamba Mungu akawaambia Waisraeli, kama hamtanisikiliza, kama hamtatembea katika kusudi langu, nitaachilia magonjwa ya homa kwenu, nitaachilia kifua kikuu, mtakimbia wala na hata kuwepo mtu anayewakimbiza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio unamwona mtu anakimbia barabarani, yuko anakimbia, nafikiri anafanya mazoezi, kumbe Mungu anamkimbiza. Kwa nini? Kwa sababu ya kiburi. Huna kiburi mbele za Mungu. Tambua ya kwamba miili yetu sisi tumetoka kwenye udongo, na kama tumetoka kwenye udongo tutarudi kwenye udongo. Maisha yetu ya mbinguni tunaanza kuitengeneza tukiwa hapa duniani.
Yes, amen.
Ndio maana nimekuambia hata wale ambao wanajiita ni wapagani hawana dini na hawana Mungu, lakini kitu cha kushangaza huwa nashangaa mimi siku natafuta kufa, nasema natubu jamani, Mungu ni mmoja tu. Anatubu nini tena wakati alisema hakuna Mungu? Wala yeye kanisani hatawahi kwenda, msikitini hatawahi kwenda, kwa sababu anajua hakuna Mungu. Lakini nataka kukuambia, tambua, huwe mchawi, huwe nani, Mungu yupo. Na huyu Mungu ni Mungu mmoja ambaye lazima tumwabudu katika kweli na haki.
Amen. Yes. Amen.
Acha uchawi unaofanya, acha uzinzi unaofanya, acha ukorofi unaofanya, acha ufisadi unaofanya, acha uchawi unaofanya, acha mwabudu Mungu kwa kweli na haki.
Amen. Amen.
Acha kiburi unachokifanya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Sulemani anasema ya kwamba mambo yote nimeyaona hapa chini ya jua, nimekuja kutambua ya kwamba yote ni ubatili, vanite de vanite.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Yote ni ubatili.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Wa Sulemani wanatuambia kwamba, Biblia inatuambia kwamba hakuna mtu na hata wahi kutokepo mtu ambaye aliyekuwa na pesa kama Sulemani.
Amen.
Yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yuko wapi? Lakini wewe unashindwa kumwabudu Mungu, unashindwa kwenda kanisani, unashindwa hata kutoa sadaka. Niko bize, niko bize, niko bize. Siku Mungu atakuweka bize, utagundua kama Mungu ni nani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uende upite makaburini uone watu wamelala pale, walikuwa na ndoto zao. Ndoto zao zimelala makaburini. Ndoto zao ziko pale. Walikuwa na ndoto wajenge magorofa, walikuwa na ndoto wawe na magari, walikuwa na ndoto wawe na watoto, walikuwa na ndoto wawe na waume, walikuwa na ndoto siku moja wafanye vitu vikubwa. Wamelala na hizo ndoto makaburini. Sasa wewe kiburi gani utakachokionyesha mbele za Mungu kuto kumtumikia Mungu na kunyenyekea mbele za Mungu na kuyafanya mapenzi yake? Wewe ni nani mwanadamu ambaye una kiburi mbele za Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka ujihoji mahali ulipo. Ninajisikia uchungu sana ninapoona ya kwamba mwanadamu, hatima yako, hatima yangu mimi niko mikononi mwa Mungu, lakini yule Mungu ambaye ana hatima Maisha yetu tunashindwa kumwabudu, tunaonyesha kiburi, tunaonyesha kiburi, tunaonyesha kujivuna, na neno la Mungu linatuambia kwamba kiburi hukaa kifuani mwa mpumbavu. Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Simama mahali ulipo, angalia mwanadamu, kiburi gani unachokionyesha mbele za Mungu? Sababu Mungu alikupa kipawa, unajua kuimba, unajua kuhubiri, unajua kuomba, wewe ni mhubiri mzuri, unafanya miujiza, wewe una pesa, wewe unajua kutoa. Njoo uoneshe kiburi mbele za Mungu. Huna lolote la kuweza kujivunia mbele za Mungu isipokuwa wakati wowote kumwambia Bwana, ninahitaji niishi sawasawa na mapenzi yako, ninataka niishi sawasawa na kusudi lako, mimi ni kazi ya mikono yako, mimi sistahili Bwana, ninahitaji unisaidie, kwa sababu haujui kesho yako wewe. Tunajua tulizaliwa mwaka gani? Mwaka 60, mwaka 59, mwaka 30 sijui na mbili, mwaka sijui 40 na ngapi, tunajua. Lakini siku ya kufa hujui, imekuwa siri ya Mungu. Kwa nini ujivune mbele za Mungu? Naogopa